Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo katika afya ya uzazi tunaenda kuangalia changamoto ya ukavu sehemu za siri kwa kina mama na njia zipi ambazo haupaswi kuzitumia kama kuweka vilainishi ukeni na aina gani ya vilainishi ambavyo vinafaa kwa afya ya uke wako. Hivyo vyote utavifahamu katika makala hii. Kwanza ifahamike kwamba ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea uke wako kuwa mkavu isivyo kawaida. Kwa hiyo pindi unapoona uke wako ni mkavu sana, basi lazima ufahamu ndani yake au nyuma ya tatizo hilo kuna sababu. Miongoni mwa sababu zinazopelekea uke wako uwe mkavu sana, kwanza magonjwa. Yako magonjwa ambayo yakishambulia via vyako vya uzazi, basi yanaenda kutengeneza ukavu sana katika maeneo hayo. Miongoni mwa magonjwa hayo yapo magonjwa ya zinaa, fungus pamoja na maambukizi ya bakteria katika mfumo wako wa uke. Haya yanaweza yakapelekea ukavu mkali sana ukeni kiasi kwamba mwenzi wako anapokuingilia unapata maumivu makali na hata hisia za tendo zinapotea. Lakini sababu ya pili ni homoni za uzazi kuvurugika. Kama homoni zako za kike au za uzazi zitazalishwa chini ya kiwango, basi unaweza ukapata changamoto ya namna hii. Tatu, kama una stress sana na ni za muda mrefu, msongo wa mawazo, kila muda kuna kitu fulani kinakusumbua kiasi kwamba kinakunyima raha na usingizi kabisa. Hii inaweza ikakukuta ukapoteza ute pamoja na hisia kabisa za tendo la ndoa. Lakini nne, kujichua. Kuna wale ambao wanajichezea sehemu za siri kwa lengo la kujihusisha kingono. Inawezekana akawa anatumia vifaa, anaingiza ukeni, then anajichezea au kujisugua tu katika kisimi na maeneo ya karibu ya sehemu hiyo. Lakini mwisho wa siku hizi aina zote za kujichua huwa zinaathiri mfumo wa taarifa ya ubongo, yani ule mfumo wa upokeaji wa taarifa za ngono kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo lingine huwa unaathirika, na hivyo itakufanya kwanza upoteze hisia halisi za tendo la ndoa, lakini pili utapata hali hii ya ukavu. Sasa wengi pindi ambapo tunaona tunapitia hali ya namna hii, kuna namna au kuna vilainishi ambavyo tunavitumia ili mradi walau tendo liweze kwenda sawa. Kuna baadhi huwa wanatumia mate, kuna wengine huwa wanatumia mafuta. Aina hizi mbili za vilainishi sio sahihi, kwa sababu kwanza tukianza na mate, mate bakteria wake hawaendani na bakteria ambao wanalinda kuta za uke. Katika kuta za uke kuna bakteria maalum. Bakteria hawa wanasaidia kutengeneza afya na harufu nzuri ya uke wako. Lakini pindi utakuwa unatumia mate muda mrefu, kwanza utatengeneza harufu mbaya ukeni. Kuna siku itafika unapoanza tu tendo la ndoa, basi kuna harufu mbaya inatoka ukeni kiasi kwamba hata wewe mwenyewe kwanza unaona aibu, na mwenzi wako hata ile hamu yenyewe ya kushiriki tendo la ndoa inapotea. Lakini madhara ya pili ni ulegevu wa uke. Uke utalegea sana, itafika hatua kila mwanamume utamuona ana kibamia, kumbe shida iko kwako, kwa sababu maumbile yako ni mapana sana, kwa hivyo hakuna uume ambao unafiti katika maeneo hayo. Kuna wadada leo wanalalamika, wanaume vibamia sana, kila mwanamume anayekutana naye anaona huyu ni yule yule kibamia, mbona haifiti? Haifiti, shida sio mwanamume, kwa sababu kiungo cha mwanamume kiko constant. Constant maana yake kinakuwa na kikifikia age fulani, umri fulani, hakikui tena. Mwanamume akifikisha miaka 18 maumbile yake ya kiume hayakui tena. Kama ume wake kwa kuwa ukafikia inchi 5 na pointi kadhaa au inchi 6, ni hapo haubadiliki, haufanyaji. Lakini maumbile yako wewe dada yanabadilika hadi unapozeeka. Ukiwa unatumika sana, maumbile yako yanakuwa mapana sana, yanaharibika. Ukiathirika na magonjwa katika maeneo hayo, maumbile yako yanaathirika. Ukizaa, maumbile yako yanakuwa tofauti. Kwa hivyo shida sio mwanamume, shida iko kwako. Bado hujajua namna ya kuweza kuiweka sawa hiyo tamu yako. Kwa hiyo ni mate yana madhara, lakini madhara mengine ni ya matumizi ya vimiminika kama mafuta. Usije ukatumia mafuta ya kula, usije ukatumia mafuta ya nazi, Usije ukatumia mafuta ya mzeituni, usije ukatumia mafuta ya kuna aina nyingi za mafuta ambazo unaweza ukaelekezwa, hebu tumia mafuta haya mpaka ukeni mambo yatakuwa sawa. Kweli kwa wakati ule utaenjoy sana na utafurahia, kwa sababu tayari kuna utelezi pale, mwenza atakuwa anaingia vizuri, anakusugua vizuri. Lakini mara baada ya tendo lile unazalisha magonjwa mengine ambayo yataanza kukusumbua. Aina hizi za mafuta mazito, mafuta yoyote yale mazito, maana yake ni kwamba kwanza pH yake ni tofauti kabisa na pH ya uke wako. Kwa hivyo kama pH ya mafuta ni tofauti na pH ya uke, pointi ni kwamba inaharibu uhalisia wa pH ya uke wako kwa kuipandisha au kwa kuishusha zaidi. Sasa inapopanda zaidi, kumbuka uke asili yake ni acidic medium, ni hali ya utindikali. Pindi pH yako inapokuwa kwa kiwango juu, maana yake tindikali iko juu sana. Mbegu za kiume zikija hapo ukeni zinakufa zote. Ndipo pale unaanza kuhangaika kutafuta mimba, sema mbona kila nikipima vipimo vyote viko sawa, lakini mimba haingii, kuna shida gani? Nenda kwa mtaalamu apime pH ya uke, angalia ikoje. Unaweza kugundua kumbe pH yako iko juu sana kiasi kwamba mbegu za kiume zikiingia tu ukeni zote zinakufa, hamna inayo survive. Kama zote zinakufa, hamna mimba ambayo itakatungwa katika sehemu hiyo. Hii ni madhara ya matumizi ya vilainisha uke, hasa mafuta mazito yanasababisha hali hiyo. Lakini jambo lingine inaongeza unyevu ukeni, na huu unyevu na joto kali ndilo linalopelekea UTI sugu itakuwa inakusumbua kila siku, PID itakuwa haiponi, fangasi watakuwa pale, yeast infection na bakteria watakuwa pale. Mwisho siku utakuja kuona ukeni unaanza kutokwa na harufu mbaya, unatokwa na uchafu sehemu za siri, unaanza kupata maumivu ya tumbo chini ya kitovu, maumivu ya tumbo pamoja na mgongo, kiuno, mgongo. Hizi ni ishara ya kwamba tayari una bacteria infections, maambukizi ya bakteria, pia kuna aina nyingine ya athari ambazo zinatokana na ongezeko la joto na unyevu katika maeneo hayo. Kwa hivyo mafuta haya mazito sio salama. Lakini swali litakuja, je, nitumie nini kwa ajili ya kuweza kulainisha ute au uke wangu niweze kupata ute? Jibu ni kwamba kwanza usihangaike na vilainisha, bali hangaika na tiba ya kuweza kufanikisha uweze kupata ute halisi. Na tiba hizi ni vyakula tiba. Viko vyakula tiba maalum ambazo ukitumia basi ukeni kwako unapata ute wa kutosha. Na vyakula tiba hivi au dawa hizi zinategemeana na nini sababu ambayo imepelekea tatizo lako. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto hii, namba zangu ziko hapo, nitafute WhatsApp, tutahojiana vizuri tujue sababu, kisha nitakuelekeza package gani ya dawa uweze kuitumia ili mradi uweze kurudisha ute na wewe walau uweze kuenjoy tendo hilo la ndoa. Kwa hivyo epuka matumizi ya vilainisha uke ambavyo sio salama. Katika nchi ambazo zimeendelea, yako mafuta maalum ambayo yanatengenezwa kwa kupima, na mara baada ya kupimwa kuhakikisha kwamba yako salama, basi huwa yanakuwa available kwa ajili ya kutumia. Lakini pili, hata haya mafuta ambayo utauziwa watakwambia haya ni maalum kwa ajili ya uke, hayatibu tatizo, yanatuliza tatizo. Yaani sawa na wewe dada au kaka kuumwa malaria, unaumwa malaria alafu unachukua panado unameza, pale hautibu malaria, bali unatuliza lile joto au homa inayotokana na malaria. Kwa hiyo malaria itaendelea kuwepo pale pale. Hivyo hivyo wewe dada ambaye una tatizo la ukavu ukeni, Unapotumia hivyo vilainisha hautibu tatizo, bali unatuliza hilo tatizo, tendo la ndoa liweze kufanyika, na kitendo hiko ni hatari kwa afya. Kama umenielewa, basi niseme asanteni sana kwa kupata elimu hii, na kubwa usisahau kusubscribe. Tukutane katika makala zijazo, na kwa wewe ambaye una changamoto hizo, karibu WhatsApp utapata utaratibu.